Shalom, shalom. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema, ametupa hii neema tena ya kuweza kukutana tena. Ninamshukuru Mungu kwa wewe unanifuatilia kwenye YouTube channel yangu ya Hancy Mbarikiwa. Usiache kuendelea kusubscribe kwa ambaye ni mgeni, ili tuweze kuendelea kufundishana na uweze kupokea mafundisho zaidi ambayo Mungu anakuwa anatupa kwa ajili ya kuweza kutufundisha. Na nilianza somo ambalo linasema kwa nini unateseka na nguvu za giza japokuwa umeokoka, na nilielezea mambo kama mawili, ambalo jambo la kwanza nikasema ni kwa sababu ya chimbuko au asili ya ukoo wenu au kabila ambalo umetokea. Tumeona pia wale waanzilishi wa makabila yetu na koo zetu tulizotoka wanaweza kachangia maisha yetu kuwa katika kushikiliwa na kuvamiwa na kufungwa na mashetani kwa sababu hawakuanza na Mungu. Kwa hiyo tukaangalia hapo kwenye asili, lakini tukaangalia pia jambo la pili ni kwamba maagano. Kuna maagano tukasema madhabahu ambazo walizijenga au baba zetu au babu zetu walipoenda kuabudu yale wa mizimu kupitia waganga wa kienyeji. Wakafunga maagano huko wakatuingiza, au inawezekana ni wewe mwenyewe pia ulishiriki. Kwa hiyo chanzo cha kuteseka leo, cha kuteswa na nguvu za giza leo ni kwa sababu yako mwenyewe ambaye ulishiriki kwa waganga wa kienyeji. Lakini sasa kwa neema tu ya Mungu nataka tuangalie, na naomba tu Mungu atusaidie kwamba kila pointi ambayo tutakuwa tunaiangalia tutakuwa tunaangalia namna gani ya kuweza kuomba pale tuweze kufunguliwa. Nataka leo nataka nikuandae tu kwa neema tu ya Bwana, nataka leo tuweze kuangalia namna gani ambavyo unaweza kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya maagano na madhabahu hizo ambazo zilimeshikilia na kumiliki ukoo wenu ili uweze kuwa huru. Amen. Aidha ni wewe mwenyewe ulishiriki. Mimi Hancy nazungumza na wewe nilishiriki, nilienda mwenyewe kwa waganga wa kienyeji, ni mimi nilifunga maagano mwenyewe mwenyewe kabisa, nilisaini kabisa na mkataba na tukatupa kwenye ile majoka ya yule mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ni mimi nimeshiriki, lakini namshukuru Mungu alinisaidia mimi, amenifungua Mungu mwenyewe. Kwa hiyo amenipa neema hii ili nikufundisha na wewe uweze kutoka hapo. Kwa tunamwamini Mungu pamoja, tutafundishana hatua kwa hatua na utawekwa huru na Mungu atakusaidia, kwa sababu hakuna neno gumu linaloshindikana kwa Bwana. Namwamini Mungu, hakuna gumu ambalo linashindikana kwake. Kwa hiyo leo tutaangalia zile hatua za kufunguliwa kwenye madhabahu, kwenye maagano ambayo aidha umeyakuta au ni wewe mwenyewe ulienda kwa waganga wa kienyeji. Biblia inasema kwamba tusiwaendee wale wapandisha pepo waganga tu. Biblia imekataza. Kwa tunapoenda maana yake tunamkosea Mungu. Lakini pia Biblia imekataza tusichanjwe chale. Lakini wengi wetu chale mmechanjwa kwenye miili yenu, hata chale ninazo. Sasa Mungu atatusaidia na Mungu atatufungua. Tutaangalia kwa mujibu wa Biblia. Nitakufundisha kwa mujibu wa Biblia namna gani ya kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo ninaomba tuende pamoja na tuendelee kufuatiliana hatua kwa hatua. Ninaamini Mungu atakusaidia. Hivyo vifungo vya ukoo wenu, vya kutokuolewa, vya kutokuzaa, vya kutokusoma, umaskini, madeni, wengi umaskini, madeni, kukataliwa, chuki, magonjwa, kuteswa, Mungu atakuweka huru. Yesu hakufa bure. Hilo narudia tena, Yesu hakufa bure. Biblia inasema kwamba Yohana aliposikia mbinguni kwamba nani ambaye amestahili kufungua hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, Biblia inasema hakuwa na sauti mbinguni wala duniani wala chini ya ardhi. Yohana akalia mno, akalia sana. Ndipo mmoja wa wazee 24 akasema, usilie Yohana, kwa sababu yupo Yesu simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda apate kifungua hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake. Kwa hiyo muamini Mungu, yupo Yesu ameshinda, yeye amestahili. Kwa hiyo usijione kwamba haiwezekani, inawezekana kufunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo ninamwomba Mungu na Mungu atakusaidia, na kuombea na Mungu atakusaidia. Messi, usiogope, Mungu atakusaidia. Hope, Mungu atakusaidia. Lizi, Mungu atakusaidia. Wengineo ambao Mungu tumeenda kunifuatilia, nashukuru mnanitia moyo kwamba Mko pamoja na mimi. Kwa hiyo kuna Liz yuko German, tuko pamoja. Kuna dadangu pale Zawadi yuko USA, tuko pamoja. Kuna kina Hope dadangu pale yuko Kenya. Wengi, kuna dada Messi yuko pale pia Kenya. Mungu atawasaidieni watu wa Mungu, msipate shida, Mungu atawasaidieni. Kuna dadangu pale yuko Holland, Mungu pia atakusaidia, usijali. Yote yanawezekana, Mungu atawasaidieni sana. Madamu Mungu ameniinua kwa ajili yenu, basi tupo na niombeni tu Mungu aendelee kunitumia kwa ajili yenu. Kwa hiyo yote yataisha tu, namwamini Mungu aliyemaliza kwangu atamaliza na kwako, na kwa wengine ambao Mungu amewasaidia na kwako pia atakusaidia. Kwa hiyo naomba tuende pamoja, tuendelee kuombeana, lakini amini tu, wakati wako wa kutoka kwenye mateso umefika, na wakati wenyewe ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba nikuombee Mungu ili kwamba Mungu aweze kutusaidia na tuweze kupata nafasi ya kuweza kukuletea ujumbe baadaye wa namna kufunguliwa na kukombolewa kwenye madhabahu na maagano ya giza. Bwana apewe sifa. Baba Mungu, nakushukuru kupitia jina la Yesu. Ninakuomba kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye Bwana wa majeshi umenikutanisha naye ili Mungu tuweze kumsaidia. Na kuomba Roho Mtakatifu ukamwezeshe, wewe ndiye tumaini letu, ukawafungue na kuwaweka huru. Yale matumaini yaliondoka kwa huyu mtumishi yaweze kurudia tena, ajue kwamba Yesu upo na ulikufa kwa ajili yetu ili tuweze kuwekwa huru. Namuombea Mungu mama huyu anayeteswa na nguvu za giza, vile vitu vinavyotembea kwenye mwili wake. Ninaomba kwa ajili ya watoto wake. Wengine watoto wamekuwa vichaa, wamefungwa akili zao, nyota zimeibiwa. Mungu wa mbingu na nchi, hakuna linaloshindikanika kwako. Uliyesema msalabani imekwisha, nami naamini kwa huyu mama imekwisha, naamini kwa baba huyu imekwisha. Yale mateso ya kutokupata watoto yamekwisha, yale mateso ya umaskini yamekwisha, yale mateso ya magonjwa yamekwisha, yale mateso ya laana yamekwisha, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, ninakubariki na kutukuza na kukuinua na yakabidhi kwenye mikono yako, nikiamini u pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.